Tunaendelea na kipindi chetu cha Sabasaba na PPR. Moja ya taasisi ambazo zimeingia kwa kishindo sana ni Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA. Unaweza ukaona moja ya mabanda mazuri sana ambalo ndani ni full AC. Hebu niwaingize hapa TCRA tukaone ndani wametuletea nini. Sasa ndio tumeingia ndani ya banda lenyewe la Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, na kwa kweli ukiingia hapa ndani ya hili banda lazima utajisikia raha, kwa sababu ni mabanda machache sana humu ndani yana full AC. Yaani hapa hamna tena kutoka jasho wala vumbi. Ukiingia ndani mambo yao mazuri, unaweza kuona kuanzia zile simu za zamani, unaweza ukaona taarifa mbalimbali, unaweza ukaona watendakazi mbalimbali, na ninamhusika mbele yangu atajitambulisha jina kutuelezea TCRA nini hapa Sabasaba wametuletea nini. Karibu
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa jina ni Rolf Kibaja, mkuu wa kitengo cha mawasiliano na uhusiano kwa umma, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ni taasisi ambayo inasimamia sekta ya mawasiliano, na unapozungumzia sekta ya mawasiliano kuna sekta ndogo tatu: sekta ndogo ya simu na internet, sekta ndogo ya utangazaji na sekta ndogo ya posta. Karibuni sana kwenye banda letu Mamlaka ya Mawasiliano. Ukifika hapa ukiwa umeingia tu kwenye mlango wa kuingilia Sabasaba, ukisogea mbele kidogo, ukiulizia jengo la Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania utaliona mkono wako wa kushoto. Ukiingia hapa kwanza utakutana na gari la mtambo. Kuna gari pale ambalo linaonesha jinsi tunavyosimamia upande wa masafa na upande wa ubora kwenye mawasiliano. Lakini ukija katika banda hili la Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania utakutana na dawati la huduma kwa mteja. Lile dawati ambalo lipo pale makao makuu ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania utalikuta hapa. Kwa hiyo tunawakaribisha wale ambao wanahitaji kutoa huduma, inaweza kuwa ni mwekezaji, unahitaji labda una wazo lako na unahitaji kuwekeza kwa labda katika sehemu ya utangazaji au sehemu ya simu na internet na sehemu ya posta. Una wazo, utakutana na maafisa hapa ambao watakueleza ni nini ambacho unapaswa kufanya ili kuweza kupata leseni na kutoa huduma. Lakini pia inaweza kuwa ni mtoa huduma ambayo tayari una leseni na unahitaji labda kufuatilia kujua leseni yako imefikia wapi. Ukifika hapa utapata maelezo na watakuelekeza. Lakini jambo lingine ambalo ni la muhimu sana, kuna makumbusho ya mawasiliano na utajionea ile makumbusho ambayo iko pale katika ofisi zetu za TCRA, utaziona hapa. Kuna kifaa maalum ambacho kitakuonyesha na kukupitisha na kuweza kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na mawasiliano. Lakini pia tuna sehemu ambayo dawati la mafundi simu, na wapo mafundi simu ambao kama ukiwa na changamoto, tunajua watu wengi wanatumia simu zao na baadaye wanaweza kuwa wana changamoto na wajui wafanyeje. Basi mamlaka imekuletea fundi simu ambao watakuelekeza jinsi gani ya kuweza kuitumia simu yako na kukusaidia. Lakini pia tuna kikoa cha taifa cha .tz. Kuna dawati maalum wale ambao mnahitaji kuwa na kikoa, na kikoa ni utambulisho wetu. Kwa hiyo tunawaalika mahali hapa na mtapewa mwongozo ni jinsi gani ya kuweza wewe kupata kikoa cha taifa. Na jambo lingine ambalo pia ni muhimu ni kwamba tunaendelea kutoa elimu mbalimbali ili kuhakikisha kwamba mwananchi au watumiaji wa huduma za mawasiliano wanaendelea kutumia huduma hizi vizuri na kuchangamkia fursa ambazo zinapatikana kwenye mtandao.
Mimi naitwa Jasmine Kiungi, ni afisa uhifadhi mwandamizi. Niko hapa na pia ninatoka kitengo cha mawasiliano na uhusiano kwa umma TCRA. Tupo hapa katika maonesho ya Sabasaba, na katika maonesho haya tunaendelea kutoa elimu. Katika hili deski ambalo mimi nipo, deski hili lipo maalum kwa ajili ya kutoa elimu kwa ujumla kuhusiana na TCRA pamoja na kazi na huduma inazozitoa. Kwa hivyo tuko hapa kwa ajili ya kuwaelimisha umma kuhusiana na umuhimu au faida za huduma za mawasiliano, lakini pia tupo hapa kwa ajili ya kuelimisha umma kubaki salama mtandaoni ili waweze kufaidika na huduma za kidijitali.
Mpenzi mtazamaji, ndani ya banda la TCRA unaona wa jamaa vitu wanavyotazama hapa, wamehama dunia ya Tanzania, wako dunia ya mtandao, Dunia ni kama kidole kimoja. Hapo ukisema New York unatokea New York, ukisema Washington unatokea Washington. Kuna mambo wanayaona mazuri, mimi siwezi hata kuhadisia, lakini kuna ofisa wa TCRA atatuambia wa jamaa wanaangalia wanashangaa nini, alafu tutaona historia ya mambo ya TCRA.
Hapa tulipo katika maonyesho ya Sabasaba tumekuja na VR au virtual reality. Hizi ni vifaa maalum ambavyo vinatumika kuichukua makumbusho kutoka ilipo mpaka hapa tulipo. Na hapa ni kwamba katika vifaa hivi tumehifadhi teknolojia za mawasiliano za makumbusho yetu kule TCRA na tumeviweka kwenye hii virtual reality. Kwa hiyo hapa tunaona hawa watu wakishuhudia makumbusho hii, na makumbusho yetu ile imesheheni collection au vifaa au tools au teknolojia za mawasiliano kuanzia miaka 30,000 iliyopita mpaka sasa. Na katika ile makumbusho kuna teknolojia hizi ambazo zimegawanya katika maeneo makuu matano. Eneo la kwanza tumeonesha mawasiliano ya hivyo makumbusho ile imeletwa hapa kidijitali kwa kutumia hizi virtual reality, ambapo tumehifadhi teknolojia hizi kwa hivi vifaa ambavyo unaviona hapa, na wananchi wengi wamekuwa wanavifurahia hapa kwa sababu wanaona tayari wamefika katika makumbusho iliyopo katika jengo lililopo Ubungo Sam Nujoma Road, jengo la Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Kifupi ni kwamba makumbusho ya mawasiliano imefunguliwa mwaka 2015 na TCRA, na hapo tunatoa pongezi kuu kwa uongozi wa TCRA kwa kuona fursa muhimu ya kuweza kuhifadhi teknolojia za mawasiliano nchini Tanzania. Ni moja ya taasisi ambayo kwa kweli imekwenda juu, imekwenda mbali kwa kuona kwamba wananchi wa Tanzania wanatakiwa kujua wametoka wapi, wako wapi na wanaelekea wapi. Hivyo basi, unapofika katika makumbusho yetu utaweza kuona vifaa katika maeneo makuu matano. Eneo la kwanza utaona vifaa katika maeneo tunaita mawasiliano ya jadi. Eneo la pili utaona vifaa vya teknolojia ya mawasiliano ya posta. Eneo la tatu tutaona vifaa vya teknolojia ya mawasiliano ya simu. Eneo la nne utaona vifaa vya teknolojia ya mawasiliano ya utangazaji, na mwishoni tuna teknolojia ya habari na mawasiliano kwa jumla, yani TEHAMA. Hivyo basi hizi ni sample chache tu ya collection ambazo tumezileta hapa katika viwanja hivi vya Sabasaba, ambazo sample hizi zimekuwa sandwiched na hizi VR ambazo tayari zinakubeba wewe hapa na kukupeleka makumbusho iliyopo kule katika jengo la Sam Nujoma Road, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA.
Jina langu ni Consolata William, ni afisa mawasiliano kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Kama ambavyo tayari mmepita kwenye banda la TCRA, section hii ambayo mimi nimekaa, tunatoa elimu mbalimbali kuhusiana na matumizi sahihi na salama ya mitandao. Lakini mbali na hilo, ukiangalia hapa nipo na hizi laptops zinaonyesha mfano wa huduma ambazo TCRA inatoa mitandaoni. Kwa hapa mteja akija nitamuelekeza kuhusiana na hii TZset hapa, alafu anaweza akascan QR code akaenda moja kwa moja kwenye hiyo website pamoja na hizi nyingine zote. Kwa upande wa wanafunzi tunawaelekeza sana kuhusiana na club za kidigiti, hizi digital clubs. Kwa akiskani hapa kupitia mfumo huu anaweza kuona hizo digital clubs ambazo zinaratibiwa na TCRA, akaweza kujiunga pamoja na wanafunzi wenzake na moja kwa moja akaweza kupata hamasa ya kutumia mitandao kwa usahihi zaidi na kuweza kuongeza tija. Kwa wateja wa TCRA kama inavyofahamika hivi sasa wanapata leseni kupitia mtandaoni. Sasa hapa kuna mfano wa mfumo wa Tanzanite Portal, mfumo ambao mteja anaweza akajiandikisha akapata leseni yake bila kuja TCRA, bila makaratasi. Sasa hivi ni kidigitali zaidi. Kwa wateja wanaokuja hapa tunawaelekeza ana scan na tunamuelekeza namna ya kuweza kufungua account na anaweza kuendelea sasa na utaratibu mwingine kulingana na vigezo ambavyo vimewekwa kule ndani. Hapa mwisho kuna hii karibu.tz. Kama tunavyofahamu, TCRA inasimamia rasilimali ya .tz ambayo ni kikoa cha taifa. Sasa kwa baada ya kupata elimu wateja kuhusiana na .tz, tunawaelekeza hapa ni namna gani akiingia kwenye huo mfumo atakutana na hao registrars, wasajili wa vikoa vya .tz ambao wamesajiliwa na TCRA. Yeye akishachagua yule msajili ambaye anamhitaji, Anaendelea na process nyingine kwa ajili ya kupata sasa hicho kikoa cha .tz. Kwa kila kitu kinafanyika kidigitali, hauna haja ya kuzunguka na makaratasi.
Jina langu ni Semu Mwakianjala, afisa mawasiliano mkuu TCRA. Kama tunavyofahamu, dunia ya sasa hivi imejikita kwenye anga la mtandao na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inapatikana humo. Vile vile Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imetamalaki kabisa kwenye anga la mtandao. Yaani huduma zake nyingi inatumia mifumo ya iliyoko kwenye anga la mtandao. TCRA inapatikana kwenye accounts mbalimbali za mtandaoni. Kuna Facebook, YouTube, Instagram, Twitter, LinkedIn, Thread na zingine kadhaa. Kwa hiyo mwananchi, unapotumia hii mifumo unashauriwa tumia vizuri, zingatia maadili kwa ajili ya kujiletea maendeleo. Epuka kufanya uhalifu kwenye anga la mtandao, kwa sababu chochote utakachofanya kwenye anga la mtandao alama yake haifutiki, kinadumu milele na milele. Na cyber police, wale polisi wanaofanyia patroli kwenye anga la mtandao watakupata kirahisi, tofauti na mtu mwingine anayofanya ujambazi, anavunja nyumba ya mtu, akiondoka ameondoka. Huku kwenye mtandao ukishafanya hilo utapatikana tu. Kwa hiyo tutumie hizo fursa ambazo serikali yetu imeweka kupitia TCRA kujiletea maendeleo, kuboresha maisha na pia kuweka taifa letu la jamhuri katika maendeleo ya kisasa kabisa. Tuko kwenye uchumi wa kati na tunasonga mbele. Asante sana mwananchi.
Mpenzi mtazamaji, sehemu ya mwisho ya banda la Mamlaka ya Mawasiliano ni kwenye hili gari unaoliona hapa. Kwa nje unaliona linaonekana kama gari, kumbe hili jamani sio gari, kwa nje ndio kama gari. Hebu tazameni kule juu kitu gani kinaendelea. Kuna kitu hapo kinapanda, hicho kinapanda juu ni bwana, hata sijui niseme ni kitu gani. Yani kinazidi kwenda juu tu kama vile kinataka kwenda mbinguni. Yani haya mambo haya, bwana, ngoja tuwatafute wataalamu watueleze kidogo hiki ni nini ambacho tunakishuhudia hapa kwenye banda la TCRA. Lakini mambo fulani kama mambo ya maajabu ajabu fulani ambayo sisi wa Tanzania kwa kawaida kwa kweli hatujayazoea. Haya, ngoma inateremka chini.
Kwa majina ni Oswald Octavian. Ninapenda kuwakaribisha Watanzania kufika katika maonyesho haya ya kibiashara na kuweza kutembelea banda letu la Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kwa ajili ya kuweza kupata elimu na kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na mtambo wetu huu tunaoweza kuutumia katika shughuli zetu za kila siku. Kama uonavyo ndugu mtazamaji, huu ni mtambo ambao unatembea. Mtambo huu ni kwa ajili ya usimamizi na ugawaji na udhibiti wa matumizi ya masafa. Katika shughuli za mamlaka, jukumu lake kuu ni ugawaji na usimamizi wa masafa katika huduma za kimawasiliano. Sasa ili hizi huduma ziweze kufanyika na ziweze kwenda katika ubora uliostahili, basi tuna wajibu wa kugawa, kusimamia na kudhibiti haya masafa katika huduma hizi ili wananchi waweze kupata huduma zilizo bora na sahihi. Ukiangalia hapa kwa karibu utaona ni jinsi gani tunaweza kuendelea kufanya uangalizi wa matumizi haya ya masafa katika huduma hizi za kimawasiliano. Ni kuhakikisha mtu yeyote ambaye anakuja Mamlaka ya Mawasiliano kuhitaji kupata huduma au kufungua kampuni yake katika huduma za kimawasiliano, basi tunamwezesha katika ubora na usahihi ili huduma yake iweze kuwa safi kwa walaji.
Asante. Kwa jina naitwa Beatrice Chiluka, mimi ni mkalimani wa lugha za alama. Niko hapa katika banda la TCRA kwa ajili ya kutoa huduma. TCRA imejipanga vizuri kuhakikisha kwamba Inatoa huduma kwa kila mwananchi. Kwa hiyo bila kuwaacha watu wenye ulemavu nyuma, imehakikisha kwamba wote wanajumuishwa katika kuipata hiyo huduma. Na ili kuweza kulikamilisha hilo, TCRA imeweka mpango madhubuti kabisa kuhakikisha watu wenye ulemavu viziwi wanapofika katika banda hili wanapata huduma kama watu wengine. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kufanya utafsiri wa lugha za alama kwa wale watu wenye ulemavu viziwi. Kwa hiyo karibuni sana katika banda la TCRA.
Naitwa Patrick, ni mtaalamu wa vikoa, kwa Kiingereza ni domain name, na kwenye hivi vikoa tunavyoviofa vinasaidia biashara za Watanzania na makampuni ya Kitanzania yanaweza kuonekana online kama utambulisho wa Utanzania, kwa maana kwamba vikoa hivi vinatengenezwa hapa hapa ndani Tanzania na vinakuwa na hali ya usalama zaidi kuliko ambavyo vinatengenezwa nje ya nchi ambavyo sisi hatuna control navyo. Vikoa hivi vinauwezesha biashara nyingi za Kitanzania kujulikana, kutambulika kwamba bidhaa hii au huduma hii inatokea Tanzania moja kwa moja, kwa kuwa kile kikoa ni sawasawa na +255 ambayo inatambulisha Utanzania popote pale duniani. Vikoa hivi vinaweza vikawa ni chachu ya maendeleo, ni chachu ya biashara ya Mtanzania, ni chachu ya taasisi kupanua wigo duniani, kwa sababu moja kwa moja itakuwa inatambulisha kwamba wewe ni Mtanzania na umetoka Tanzania, kwa sababu kile kikoa kinatengenezwa moja kwa moja Tanzania.
Wapenzi watazamaji, tumetembelea banda lote la Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Mmeweza kuona vitu vizuri vizuri sana vya kupendeza na kufanya watu mje Sabasaba. Narudi kwa yule mwenyeji wetu Bwana Rolf Kibaja atupe wito maalum na kutuaga kutoka kwenye banda hili la TCRA.
Ningependa kuwaambia tu watumiaji wa huduma za mawasiliano kwamba usipokee maelekezo yoyote kwa mtu anayesema ni mtoa huduma na ukaona ni namba tofauti na namba 100. Ukiona namba imekupigia ya binafsi tofauti na 100, basi ujue huyo ni tapeli na usitoe ushirikiano kwamba nimekuambia umeshinda bahati nasibu au nitumie hizo fedha kwa namba hii. Lakini pia ukipata ujumbe wowote ambao unakuhitaji wewe kutuma hela au umeshinda bahati nasibu na kukutaka uweze kutuma utambulisho wako, ujue basi huo ujumbe ni wa kitapeli. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kwenda kwenye ujumbe wako mfupi, uandike neno utapeli na kutuma kwenda namba 150 40, namba 150 40. Na nipende tu kuwaambia wale ambao wanaendelea kutumia huduma za mawasiliano, wewe ambao unatumiwa link, ukitumiwa link ambayo uifahamu, usiweze kuibofya hiyo link kwa sababu inaweza ikakupelekea akaunti yako kuweza kupata shida. Lakini jambo lingine ambalo nataka kulihimiza ni kwamba tuendelee kubadilisha nywila zetu mara kwa mara, na nywila tunazoziweka au password tuweke nywila ambazo ni thabiti. Na nywila thabiti ni nywila ambayo ina mchanganyiko wa herufi, namba na alama. Tukiendelea kufanya hivyo, tutaendelea kuwa salama mtandaoni na akaunti zetu za kwenye mtandao zitaendelea kuwa salama na kuendelea kufurahia fursa ambazo zinapatikana katika mawasiliano. Asante.
Asante sana. Nywila, nywila manake password. Haya maneno ya Kiswahili yanasumbua kidogo. Jamani, naamini kwamba mmeona mambo mazuri ya banda la TCRA. Ukija hapa Sabasaba, usiondoke Sabasaba bila kupita Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Wapenzi watazamaji, ndani ya banda hili la ofisi ya Waziri Mkuu na taasisi zake, Sabasaba ya mwaka huu imepata bahati hamna mfano, kwa sababu watu wameshazoea Sabasaba wakifikiri ni mambo ya biashara peke yake. Leo ndani ya banda la Sabasaba, ndani ya banda la ofisi ya Waziri Mkuu, taasisi zake zote zipo. Niko hapa mbele ya nyumba ya demokrasia. Tuko na baba wa demokrasia, msajili wa vyama vya siasa. Huyu ndio baba yetu msajili. Kwanza heshima yako, shikamoo Mheshimiwa Jaji.
Marhaba, karibu sana.
Naomba tueleze kidogo, hii kwa mara ya kwanza nawaona au ni mara ya pili na Sabasaba ya mwaka jana mmeshiriki? Ofisi yako ya msajili imetuletea nini kwenye maonyesho ya Sabasaba kwa kuwasalimia Watanzania?
Tumelazimika kuwa mstari wa mbele kabisa katika kuhakikisha kwamba Wananchi tunawapatia fursa ya kukutana uso kwa uso na msajili au na watendaji wa ofisi ya msajili ili waweze kupata fursa ya kujua maswali ambayo yanawakinza katika shughuli nzima ya usajili wa vyama. Maana mtu mwingine anashindwa kujua ofisi ya msajili iko Dodoma. Kwa hiyo kama makao makuu yako Dodoma, sasa tumewaonyesha kwamba tunaleta huduma za ofisi ya msajili mpaka kwenye viwanja au viunga vya shughuli za Sabasaba. Kwa hiyo bwana mwandishi, nafikiri huo ndio utangulizi wa kwanza.
Asante sana. Sasa habari njema, kwa vile huu ni mwaka wa uchaguzi na wewe ndio baba wa vyama vyote na tumekukuta hapa Sabasaba, una lipi la kutuambia kwa maandalizi ya uchaguzi wetu mkuu hapo Oktoba? Kwa kifupi sana, alafu tutaongea na maofisa wako.
Kwanza cha msingi mimi nichukue fursa hii kuwashukuru Watanzania kwa kudumisha hali ya utulivu na amani. Yaani mtu mwingine akija hawezi kujua hata kama kuna vuguvugu na fukuto la uchaguzi kwa sababu ya huruka ya Watanzania kupenda kufanya vitu kwa utaratibu na kwa amani. Na ninasema hivyo nikiwa na maana kwamba tumejitahidi sana kukutana na wadau wa uchaguzi. Kama vyama vya siasa tunavipa seminars mbalimbali kuwaelimisha sheria mbalimbali ambazo wanatakiwa wazifahamu, ukiachilia mbali sheria ya vyama vya siasa ambazo ndio kila siku wanatembea nazo, lakini tunawasisitiza umuhimu wa kuhakikisha kwamba wao wawe ndio wakala namba moja wa amani. Kwa hiyo tunaamini kabisa vyama vya siasa vikiwa na msimamo huo utatrend mpaka kwa wafuasi wao, na tunahakikisha kwamba, labda niseme, uchaguzi wa mwaka huu utakuwa na amani kabisa.
Wapenzi watazamaji, msajili wa vyama vya siasa ndio baba wa demokrasia. Umeona hapo panaitwa nyumba ya demokrasia. Baba mwenye nyumba ya demokrasia akishawahakikishia Watanzania kwamba uchaguzi wa mwaka huu utakuwa uchaguzi huru wa haki na salama, Watanzania msiwe na wasiwasi kabisa. Uchaguzi upo kama kawaida, uko huru kama kawaida na uchaguzi salama. Labda kama una wito sasa mwingine wowote kwa wale wadau wako hasa wa vyama tunapoelekea katika maandalizi ya huo mchakato, alafu ni kuruhusu tubaki tukiongea na maofisa wako.
Ni kuwakumbusha makongamano ambayo tumefanya kwamba wazingatie mafunzo yote tuliyowapa, na mafunzo hayo tulikuwa tunalenga kuhakikisha kwamba tunawapitisha kwenye taratibu ambazo wanastahili kuzipita kuepuka uvunjifu wa amani. Na uvunjifu wa amani unatokana na kwamba wakikiuka misingi ya sheria ambayo tunatakiwa kuifuata, lazima kutakuwa na mitafaruku mbalimbali. Ila wengine wanakuwa ni bahati mbaya hawafahamu taratibu. Sisi tunazidi kuambia ofisi na mlango wa ofisi ya msajili uko wazi. Kama kuna mdau yeyote wa siasa ambaye anahisi kwamba kuna utaratibu fulani angependa apate ufafanuzi wa ziada, tunamkaribisha, na ndio maana tuko hapa. Kwa hiyo ndugu mwandishi, nakuambia karibu kwa vijana wangu wakupitishe kwenye ile ambayo ungependa kujua kwa undani zaidi.
Asante sana jamani, na mimi naomba niwaeleze, mimi kama Pasco Mayalla natoa shukrani zangu za dhati kwa msajili wa vyama pamoja na ofisi yake, kwa sababu vile vipindi mnavyoviona vya 4R za Mheshimiwa Rais Samia, vipindi vile vimedhaminiwa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ambao vinatokea kwenye televisheni hizi tatu za TBC, ITV na Channel 10. Asante sana ndugu msajili, mimi naomba nikuruhusu na nimefurahi sana.
Asante sana Bwana Mayala, nakushukuru sana. Asante sana, karibu.
Asante sana. Mmeshiriki kwenye maonyesho ya Sabasaba. Watu wakija hapa ndani wanaulizia nini sana sana kwenye banda la ofisi ya msajili wa vyama vya siasa?
Asante mwandishi. Wananchi wanapofika hapa wengi huwa kwa idadi ya wananchi tuliowapokea wanakuwa hawafahamu majukumu ya msajili wa vyama vya siasa. Kwa hiyo wengi wanaulizia msajili wa vyama vya siasa ni nani, anahusika na nini na anafanya shughuli gani, na tunawaeleza kuwa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa inashughulika na kusimamia sheria kuu mbili ya usajili wa vyama vya siasa pamoja na gharama za uchaguzi, na ina majukumu mengine pia ikiwemo kusimamia baraza la vyama vya siasa. Pia ofisi ya msajili wa vyama vya siasa inahusika katika kugawa ruzuku kwa vyama vile vyenye sifa ya kupata ruzuku.
Tumeona wananchi wengi wanajitokeza wakitaka kufahamu pia vyama vya siasa vyenye usajili kamili ni vipi, na tumekuwa tukiwaeleza na kuwapatia miongozo juu ya vyama 19 ambavyo vina usajili kamili. Lakini pia tumekuwa tukipata maswali juu ya usajili, mtu anapotaka kusajili afanye nini au alete nini, na tumekuwa tukiwaeleza unapotaka kusajili chama cha siasa unatakiwa muwe waanzilishi wawili kwa mujibu wa sheria ambao wote ni Watanzania, lakini wawe na katiba ambayo wanategemea kuitumia katika kuendesha shughuli zao za chama. Pamoja na hayo, wanatakiwa kuwa na kanuni za kuendeshea chama, lakini wawe na itikadi. Lakini pia sheria inatoa viambatisho vingine ikiwemo uthibitisho wa uraia, kitambulisho cha mwanachama na vigezo vingine ambazo vimeainishwa katika sheria. Ukisoma kanuni ya 3 ya usajili na ufuatiliaji inaeleza ni nini mwanzilishi wa chama anatakiwa kuwasilisha kwa msajili anapotaka kusajili chama cha siasa. Kwa hiyo tumekuwa tukitoa elimu hiyo ya usajili, lakini pia tumekuwa tukielezea majukumu ya msajili wakati wa uchaguzi, hasa hasa kuisimamia ile sheria ya gharama za uchaguzi. Na tumekuwa tukiwaelimisha watu gharama za uchaguzi ni nini, na nini wafanye wakati wanapokuwa kwenye mikutano yao kwa wale ambao ni wanasiasa. Kwa kifupi ni hayo.
Kwa vile wewe ni mwanasheria, nimefurahi kusikia pia ni advocate na umesema mna sheria na kuna baadhi ya sheria zimebadilishwa. Kuna hizi kelele kelele kwamba hamna mabadiliko, hamna mabadiliko. Kuna sheria zimebadilishwa, yani reform zimefanyika katika mambo ya uchaguzi tunakokwenda kwenye uchaguzi wa Oktoba.
Kwa upande wa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, kama nilivyoelezea hapo mwanzo, inasimamia sheria kuu mbili: sheria ya vyama vya siasa sura ya 258 na sheria ya gharama za uchaguzi sura ya 278. Katika sheria hizi kuu mbili, katika hizi reforms zilizofanyika mwaka 2024 kuna mabadiliko machache ambayo yameingia katika sheria, lakini kubwa na la msingi ni mabadiliko yale ya kuongezeka kwa kifungu cha 10C ambacho kinaelezea vyama vya siasa vinapaswa kuwa na sera ya ujumuishwaji na ushirikishwaji wa makundi maalum, ambayo sasa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa imewaelekeza vyama vya siasa, kila chama cha siasa kuandaa sera ya ujumuishwaji, lakini pia kuwa na madawati ya jinsia katika vyama vya siasa. Tunaamini wakifanya hivyo itakuza ujumuishwaji na ushirikishwaji wa makundi maalum pamoja na wanawake katika siasa, na hiyo ndo demokrasia ambayo ofisi ya msajili wa vyama vya siasa inaisimamia.
Asante sana. Basi wapenzi watazamaji, na mimi pia, mimi Pasco Mayalla, wengi mnanijua tu kama mtangazaji wenu, lakini mimi pia ni mwanasheria na mimi pia ni advocate. Ziko reform zimefanyika nyingi tu zaidi ya hizi za ofisi ya msajili wa vyama mlizozisikia, hata kwenye tume ya uchaguzi. Zamani tulikuwa na tume ya uchaguzi tu ambayo inaitwa NEC. Tumebadili ile NEC, imeundwa tume huru ya uchaguzi, ndio tunakwenda kufanya nayo kazi hiyo Oktoba. Kwa hiyo Watanzania msiendelee kudanganywa kwamba hamna reform. Reform zimefanyika na uchaguzi unakwenda kuwa huru na wa haki. Ila kitu kimoja kizuri ambacho na mimi nawasisitiza, jamani, kujiandikisha kupiga kura ni hiari. Yaani uko huru kujiandikisha, na pia kwenda kupiga kura ni hiari. Uko huru kwenda kupiga kura ama pia usiende kupiga kura, sio kosa. Lakini kama tulivyoelezwa, kuna vyama vilivyosajiliwa 18, 18, 19.
19.
Kama kuna vyama 19 vimejiandikisha, katika hivyo vyama 19, vyama 18 vinakwenda kupiga kura. Labda kuna chama fulani kichenyewe hakitaki kupiga kura, hakilazimishwi kupiga kura jamani. Sisi ambao tuliokuwepo na Watanzania tunaopenda haki yetu, tujitokeze kwa wingi kwenda kusikiliza kampeni za uchaguzi, na siku ya kupiga kura Watanzania tujitokeze kifua mbele kwenda kupiga kura. Kura ni haki yetu.